Mchakato wa kuuza tiketi na kununua tiketi tumeusitisha tangu jana na tunaendelea kusitisha mpaka hii leo, mpaka mwisho wa mchezo huu. Lakini tumekuja na kampeni maalum ambayo hii imeombwa na mashabiki wenyewe wakitaka kuwajibika baada ya kufanya makosa yale. Tumewaletea mfumo wa kuchangia ili kitakachopatikana twende tukalipe faini na Simba Sports Club abaki salama wa salmin, tuendelee na maisha yetu. Na kwenye kampeni hiyo basi tunaiita Tunawajibika Pamoja. Kwenye kampeni ya Tunawajibika Pamoja tunazo namba za simu ama lipa namba za mitandao mitatu tofauti ambazo wanasimba wataweza kulipa na idadi itakayotimia tutakwenda kulipa faini. Na mchango huu ama michango hii tunaanza rasmi kuikusanya sasa mpaka siku ya Jumapili, ambapo tunafanya kama ni zoezi la kununua tiketi tu, lakini unachanga humu chochote ulichokuwa nacho. Tiketi ilikuwa ni shilingi 5,000. Kwa wewe mwenyewe unaweza kusema mimi ninatoa nalipia tiketi yangu ya 5,000 ili ikasaidie kwenda kumaliza changamoto ya faini ambayo imetozwa klabu yangu. Kwa hiyo tunayo namba ya Vodacom 53 06 27 2. Namba zote hizo na maelekezo ya kulipa tutaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tunaomba wanasimba tuweze kuzisambaza kwa nguvu kubwa tuliyokuwa nayo ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Lakini tunao vile vile mtandao wa Mixx by Yas ambao hapa namba yake ni 61 79 54 0. Lakini tunayo Airtel Money vile vile ambao ni 95 45 45. Ukilipa jina linakuja Simba Sports Club. Nitumie nafasi hii vile vile kutoa wito na kutoa rai kwa wanasimba. Asije akatokea mwanasimba yoyote akajipa kazi na jukumu la kuchangisha kwa niaba ya klabu kwamba ikifika kiasi kadhaa tutakwenda kupeleka klabuni. Kila mwanasimba alipe mwenyewe moja kwa moja kutoka kwenye simu yake kuja kwenye namba tajwa hapa, awe ameichangia klabu yake. Narudia tena, michango kwenye magrupu isifanyike, michango kwenye matawi yasifanyike, michango ije moja kwa moja kwenye namba. Tunafanya hivi ili kuepusha migogoro ya kifedha ambayo inaweza ikaibuka. Bwana, tumechanga 30,000 imepelekwa 20,000. Sasa ili kuepuka kwenye hiyo changamoto, na mnajua Januari hii mambo ni mengi, mtu anaweza akapita nayo. Kwa hiyo ili kuepusha hilo, basi ni vema ukatuma fedha yako moja kwa moja kupitia kampeni yetu ya Tunawajibika kwa Pamoja. Lakini nirudie na kusisitiza tena, hii ni klabu ya watu, ni klabu ya wanachama, ni klabu ya mashabiki, na mashabiki wamepiga kelele kubwa wakitaka wachangie hii faini, na sisi washika dhamana wa hii klabu hatuna budi kuwakatalia watu wakihitaji jambo lao, na kwa mantiki hiyo tumeamua kuja na hii Tunawajibika kwa Pamoja.